Nafanyanga na ile VLM.
VVM3.
Ni Yondo Nkata Cup hatua ya fainali. Mchezo wa fainali huu unapigwa kati ya VVM dhidi ya Mazembe. Unachezwa katika uwanja wa Elekwa Baba Juma. Naona watoto hao wakiwa wanavunja vikwazo M3. Bendera nyeupe hiyo eneo husika, watoto wakiwa wamependeza na jezi zao za blue VVM3.
Unafika mzee.
Ni Moze Public TV ambayo itakuletea mtanange huu wa fainali kutoka katika viwanja hivi vya Baba Juma, na timu zote tayari zimeingia uwanjani kuhakikisha mechi leo hii inapigwa kwa uzuri zaidi. Ni nani atakayeondoka bingwa siku ya leo?
Ingine nao.
VVM ni mara yake ya kwanza kutinga hatua hii ya fainali ligi daraja la pili.
Simu changu. Sijui inadondoka kwenye rami ile, kwa hiyo imeharibika moja kwa moja.
VVM timu inatoka zone ya tano inakutana na Mazembe ambayo inapatikana katika zone ya saba kati ya vijiji vya Itwa F3.
Ehe.
Ni hatari kweli.
Sasa mbona wakuwa nawekaga hiyo nani sio ibadilishe? Hiyo kaka mkubwa Gerard ishagaisha hiyo. Bidisho kifute eti.
Ndio waliweka hii.
Eh.
Inafuata nini?
Ah, sio.
Mimi siwezi nikashika hii.
Ah, Sponsor sio hiyo.
Siwezi shoot. Sio hiyo.
Sponsor sio huyo.
Sio ya kushika hii.
Ni sponsor sio huyo mwanangu. Hapa ni
Rudi mapema.
Nene! Nene! Nene!
Mapema, mapema, mapema.
Amigo! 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 Mate! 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 Gaston! Gaston! Nene! Nene, rudi, rudi! Yetu! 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 Yetu wewe! Yetu! Yetu! Ele, tulia! Tulia! Kwa nini mnaruhusu vile? Kwa nini mnaruhusu? Mmeshawapa goli ya hors-jeu, afu tena makosa bado mnaruhusu. Ndio kisi mnakuwa hivyo. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Sio hivyo kabisa, sio hivyo.
Lobi otenda kanisa kalola emo. Oto kwa rouge yano. Lobi ongea ola kanisa kalola ta emo.
Beki wa timu ya VVM Trois tayari anaomba kutoka baada ya kusukumwa na mchezaji wa TP Mazembe. Half time. Half time. Tukutane dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, nyuma ya kamera Kabaisa, asante. Na kukaribisha mtazamaji wa Bienve TV kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha pili cha burudani safi, mtanange mzuri, fainali iliyokwenda shule TP Mazembe na VVM3, ambapo ndivyo tumeanza kipindi cha pili katika majira safi kabisa na siku njema nyingine. Lakini pia matokeo katika mechi ya leo, katika kipindi cha kwanza TP Mazembe 2, lakini pia timu ya VVM3 bao 1. Mwamuzi wakati ni Ismail Bonide, kibendera line 2 Daniel, na kibendera line 1 ni jamaa fulani ambaye jina lake mpaka sasa halijafahamika. Kwenye mic nipo mimi Gustavo Abumek, lakini pia upande wa kamera napigwa ndefu katikati huku mwa uwanja, anachezaji hapa captain wa timu. Ana manura namna hii hapa beki. Mpira unarushwa. Mpira unarushwa. Mpira ni wa kurushwa pia. Mpira unarushwa. Gongwa kichwa. Ngoja tuone. Kwaje hapa goalkeeper kaunyaka. Opportunity ya mwisho. Sina imani kama baada ya dakika hapo kuna dakika ambazo mpira tena utachezwa. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha, mtazamaji wa Bienve TV, katika fainali ya siku ya leo ambapo TP Mazembe wameibuka videdea kwa bao 2-1 katika uwanja wa Baba Juma Elo ya tatu. Mabao 2-1, VVM ya 3-1, TP Mazembe 2. Ndivyo wamejichagulia kombe katika fainali ya daraja la pili. Asante sana mtazamaji wa kwetu wa Bienve TV. Ndivyo bana, vipi?
Poa.
Bana, unajisikiaje baada ya kuchukua ushindi katika siku ya leo katika fainali hapa ya Yondo Itata Cup?
Najisikia furaha sana, maana ni jambo ambalo si wachezaji hatukuwa yale tunalitarajia kwa upande wetu sisi. Baada ya kuchukua ubingwa huu ni kitu ambacho tuseme tumekifurahia kwa sote ambao tulioko hapa. Ndio. Na Kwa majina naitwa Shukuru Masudi.
vile kwa majina unaitwa nani?
Naikaa kijiji cha F2 zone ya 7.
Umekosea. Pia pamoja na hayo, hili swala wewe kama mchezaji wa timu ya TP Mazembe unaweza kuzungumziaje kwa mashabiki wote wa hiyo timu ya TP Mazembe na vijiji jirani?
Mashabiki wa Mazembe mimi nawapatia wajizi kwa na moyo wa kutupeleka sisi mbele.
Okay. Lakini pia pamoja na hilo bro, vipi unaweza ukatoa ahadi zipi na mtazamo upi kwa watazamaji lakini pia kwa mashabiki wote wa timu ya TP Mazembe?
Kutoa ahadi naweza nikatoa, maana tuna maandalizi ya sherehe kwa huu bingwa ambao tuliochukua kwa siku ya leo.
Na naahidi kwa mashabiki kama kwa ukweli wanaweza wakatusikiliza kuli jambo ambalo tunalolisema hapa kwa siku ya leo, na furaha na ile furaha ambayo tulionayo sisi kama wachezaji, na tunaomba nao tuwepo kwa pamoja ili tusherehekee hii furaha kwa pamoja.
Nakushukuru sana.
Asante.
Okay. Na mtazamaji wa Bienve TV, kama vile ambavyo unacheki katika kipanguso cha TV ya kwako ni kwamba hao ambao wanajipanga ndio viongozi ambao viongozi wasimamizi katika ligi ya Yondo Itata Cup, ambapo
Wanaombwa wachezaji wa Mazembe waje wachukue kombe yao hiyo. Wachezaji hao wa Mazembe koje
wanaitwa
wa VVM, ni hongera kwao kwa sababu ni mara ya kwanza
wachezaji wa timu ya VVM ya tatu katika fainali ya leo. Ndivyo tumehitimisha burudani, lakini pia utakumbuka kwamba
wanatinga ligi 12 hatua hii ya fainali. Kwa hiyo ni hongera kwao, wamefika muda mfupi na wamefika, lakini bahati mbaya kwao hawakuweza kuichukua, hivyo
fainali ya leo kiongozi msimamizi wa zawadi Yondo Itata Cup
wakiwa na huzuni kweli kweli, na kuja kuwapasha
bana, kama vile ambavyo unaendelea kujionea ni kwamba wanaonekana kunyong'onyea kabisa, wanaonekana kunyong'onyea.
sogea
Hivyo wanaitwa wachezaji kuweza kusalimiana na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
kabisa. VVM hao washindi wa pili
VVM ya tatu
wajipanga kistari hicho wakiongozwa na
washindi katika nafasi ya pili,
VVM hao ikiwapita hiyo wachezaji hao wakiwa na mkongwe Boko chini
wanapita katika benchi ya kwanza kabisa, sasa katika nafasi ya kwanza wachezaji wa timu ya VVM ya tatu, lakini pia wapo madaktari.
hawaamini, lakini ni hongera kwa mchezo mzuri.
Wa mwisho kabisa ni meneja wa timu ambaye ana begi na shati nyekundu katika fainali ya leo,
Wadhamini
ambapo ndivyo tumekamilisha
tayari kweli kweli na mabingwa Mazembe 2022 Yondo Itata Cup wakija
mabingwa TP Mazembe ambao ndio washindi katika ligi hapa,
anakabidhiwa nani? Anakabidhiwa mheshimiwa kwa niaba ya kukabidhi kombe leo baada ya mdhamini wa ligi hiyo Yondo Itata Cup kumkabidhi atakayekabidhi kombe lake leo.
lakini pia amempa kombe mume wake kwa niaba ya mke wake mwenyekiti wa kambi Tabu Abilola Angelique,
Wanakuja wachezaji wa Mazembe mabingwa wanakuja kupongeza hao mwali wao,
ambaye ndo kashikilia kombe, ambaye ni mume wake kiongozi wa kambi. Ndio mabingwa sasa wanakuja
wanapongezwa kweli kweli vijana hawa kwa kazi nzuri wameweza kuifanya,
kutoka zone ya 7, hivyo wanasalimiana na uongozi,
kwa heshima na taadhima, kwa nidhamu waliweza kuionyesha
lakini pia ngoja tuone kwa kile ambacho
mwanzo wa ligi. Ikumbuke nusu fainali waliweza kuiangusha Ade kwa goli 4-3 na hatimaye wameweza kuchukua ubingwa mbele ya VVM kwa goli 2-1.
timu ya TP Mazembe imekwenda kuibuka videdea katika mechi ya leo, ambapo ni fainali mwaka 2022.
Kwa hongera kwao. Hawaamini amini hivi, licha ya kudensi ndio tayari imekuwa na gwaragwara. Kule kwetu wanasema mwakee mwarese.
Mtazamaji, endelea kuwa nasi.
Mchezaji mahiri nambari 10, mchezaji anaonyesha ubora, anasalimia, anasema msubiri bwana.
Ongea.
Team captain wa timu ya TP Mazembe ndivyo tayari ana kombe mkononi na ameshikilia kwa mkono wa kushoto. Ndivyo ananyanyua goalkeeper ambaye team captain wa timu ya TP Mazembe, ndivyo ameinyakulia kombe na kuibuka washindi katika ligi ya Yondo Itata Cup katika siku ya leo. Mtazamaji wa Bienve TV, Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa mechi ya leo.